Habari ya kubana ewe mwanafamilia wa Abelvil TV The Island for Hot News ambaye umesubscribe. Leo nimekusogezea makala hii ya afya kuhusu kifafa kwa sababu leo ni siku ya afya duniani. Naomba nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujafanya hivyo. Kusubscribe ni kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video clip hii, kisha bonyeza alama kengele. Katika makala hii ya kifafa utafahamu au utajua kifafa ni nini, kipi chanzo na dalili, na nini cha kufanya ukimwona mtu kashikwa na kifafa. Kifafa ni hitilafu kwenye ubongo ambako mikusanyiko ya seli za neva au neurons katika ubongo wakati mwingine hutoa ishara ndivyo sivyo. Neurons kwa kawaida hufanya kazi ya kutoa mawimbi, kwa lugha ya kigeni inaitwa electrochemical impulses, ambayo hutua kwenye neurons nyingine, viungo na misuli na kuzalisha mawazo, hisia na vitendo. Wakati wa kifafa, mtiririko huu wa shughuli za neurons hutibuka na kuleta hisia ngeni na tabia, au wakati mwingine maungo kutingishika, misuli kutingishika na kupoteza fahamu. Wakati mtu ameshikwa na kifafa, neurons huweza kutema taarifa hadi 500 kwa sekunde, mara dufu kuliko hali ya kawaida. Hadi hapo mpendo mtazamaji wa Abel TV, natumai umeelewa kifafa ni nini. Chanzo cha kifafa. Kifafa hutokana na urithi. Kifafa hutokana na ajali inayohusisha kichwa. Kifafa hutokana na matatizo katika ubongo kama vile kiharusi. Kifafa hutokana na magonjwa ya kuambukiza kama meningitis na ukimwi. Kifafa kabla ya kuzaliwa, watoto huweza kudhurika ubongo kwa sababu tofauti kama maambukizi kutoka kwa mama, lishe duni au kukosa oksijeni ya kutosha. Dalili za kifafa. Kwa sababu kifafa husababishwa na hitilafu katika ufanyaji kazi wa ubongo, kifafa kinaweza kuathiri shughuli yoyote inayoendeshwa na ubongo. Baadhi ya dalili zikiwa ni kuchanganyikiwa kwa muda, kipindi cha kuduaa, kutupa mikono na miguu ovyo, kupoteza fahamu, athari za kiakili kama woga na wasiwasi. Dalili hutofautiana kulingana na aina ya kifafa. Kwa kawaida mtu mwenye kifafa huona dalili zile zile kila wakati. Utamsaidiaje au nini cha kufanya ukimwona mtu ameshikwa na kifafa? Kwanza, mgeuze mwathirika alale kiubavu ili asizibwe pumzi na matapishi au majimaji mengine. Weka kitu laini chini ya kichwa chake kama mto na hakikisha hang'ati ulimi wakati kwa kuweka kitu kama mbao katikati ya meno ya mbele. Legeza nguo na vitu vingine vinavyombana mwilini au shingoni. Acha eneo la wazi kumzunguka ili apate hewa ya kutosha. Usimzuie kutembea, labda tu akiwa na hatari mbele yake. Usiweke chochote kinywani mwake, hata dawa au maji. Vitu hivi vyaweza kumletea madhara ya kuziba pumzi au kujizuia au kujiumiza taya, ulimi au meno. Ondoa vitu vyote vyenye ncha kali ambavyo mwathirika anaweza kuviangukia akiwa ameshikwa na kifafa. Kaa na mwathirika hadi atakapopata fahamu. Hii ni siku ya kifafa duniani. Natumai umefahamu kifafa ni nini, chanzo na dalili, pia jinsi ya kumsaidia mgonjwa mwenye kifafa. Ili usipitwe na makala kama hizi, simulizi za kusisimua na matukio, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyokuwa hapo chini ya video clip hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayojitokeza. Usiache kunifollow Instagram, Twitter na Facebook, natumia jina moja tu, yani official Abelvil. Kama kuna tatizo lote au changamoto, naomba dondoshe katika komenti hapo chini. Asante.